Kwamba watajadili kuunganisha hiyo tiba shufaa na magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza yako yanaongezeka kwa kasi kubwa sana. Na nadhani hii yote inazungumziwa kwamba kuna pressure, ugonjwa wa shinikizo la damu, kuna kisukari, kuna saratani, kuna magonjwa ya kifua. Yote haya ni magonjwa mengine ambayo hayaambukizi, lakini sasa yanakuja kwa kasi, na sababu kuu ni mtindo wa maisha. Lakini sababu nyingine inawezekana ama ni ukosefu wa mazoezi, lishe isiyo na upangilio. Sasa katika yote haya mtu akianza kuumwa haya magonjwa, kuna wakati anakuwa na dalili, na zile dalili zinaweza zikasaidiwa. Ni vimba mguu, unaweza ukasaidia, kuna dawa unapewa, mguu inaacha kuvimba, lakini haina maana ule ugonjwa umeondoka. Ugonjwa bado uko pale pale, na hiyo ndio tatizo kuu la magonjwa yasiyoambukiza ni kwamba hayaondoki, yako pale pale kila siku. Sio kwamba unatibiwa kama malaria, unatibiwa mara moja halafu umeondoka, umeshatibiwa, huhitaji kurudi kwa daktari. So ile habari ya kwamba una shinikizo la damu lakini unaenda kwa daktari unachukua dozi moja, ukimaliza baada ya siku 7 unasema nimeshachukua dozi.
Selian Lutheran Hospital leo imeandaa kongamano hili la kisayansi ambayo ni kongamano la kwanza kuandaliwa na hospitali ya Selian, na hii ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 70 ya huduma za afya Selian ambayo inafanyika mwaka huu. Katika kufanya maadhimisho haya tumeona pia katika kupanua wigo wa kazi tunazozifanya pia ni kufanya makongamano haya ya kisayansi. Kwa hiyo leo tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kufanya kongamano hili la kwanza la kisayansi ambalo linazungumzia kuhusu magonjwa yasiyoambukiza pamoja na tiba shufaa. Tumewalika watu mbalimbali kutoka katika kada mbalimbali za kidaktari, uuguzi, famasia na maabara kuweza kujifunza kuhusiana hasa na masomo haya ambayo yanatokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza na hasa pia swala la tiba shufaa na umuhimu katika kuwatibu wagonjwa hawa ambao wana magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo Selian Lutheran Hospital tuna furaha kwa sababu ni miaka 70 ya huduma, lakini katika miaka hii 70 ya huduma pia tunaweza kufanya kongamano la kisayansi. Tija kwetu ni kwamba sasa baada ya miaka 70 ya huduma tunatafakari tunafanyaje kama hospitali. Mojawapo ni kukua, na ili uweze kukua mojawapo ni kufanya networking na watu mbalimbali, na networking inafanyika pia kwa kupitia katika makongamano haya, lakini pia kuwajengea uwezo watumishi wetu ili kuweza kufanya tafiti na kuweza kufanya machapisho, lakini pia kuweza kuhudhuria na kufanya presentation katika makongamano mbalimbali ya kimataifa na hata za kitaifa zinazofanyika hapa Tanzania. Sasa hivi katika hospitali karibia 80% ya wagonjwa ambao wanalazwa hospitali wanatokana na magonjwa haya yasiyo kuambukiza. Tunaweza kufanya mambo mawili. Ya kwanza kupima afya. Je, watu wajue kwamba je, wanazo magonjwa haya ambayo sio kuambukiza? Lakini pili, tubadilishe tabia katika ulaji, ufanyaji wa mazoezi ili tuweze kujikinga na magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza. Lakini tatu, kwa wale ambao tayari wameshagundulika tayari wana magonjwa ya kuambukiza kama kisukari, shinikizo la damu au magonjwa ya moyo au ya figo, basi kuzingatia matibabu ambayo yanatolewa na wahudumu wa afya. Kama wapo katika dawa, hakikisha wanazingatia, wanatumia dawa ipasavyo, kwa sababu kushindwa kufanya hayo basi kunaweza kusababisha watu hao kupoteza maisha kwa haraka au kupata ulemavu kutokana na magonjwa haya. Tatizo ni kubwa. Unajua maisha yetu kwa sasa yamebadilika. Ukiangalia mfumo wa maisha umebadilika na zamani. Kwa hiyo katika jamii yetu hasa ya Kiafrika na huko hasa kwetu Tanzania, hali ya maisha imebadilika. Jinsi tunavyofanya kazi, ulaji wetu imesababisha watu kuwa na uzito mkubwa, imesababisha watu kuwa na pressure ambazo ziko juu. Kwa hiyo hivi vyote vinachangia sana katika kuleta magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo hali ya pressure iko juu, Magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, lakini pia saratani inaongezeka katika jamii yetu kutokana na mabadiliko ya mazingira, lakini pia kutokana na vyakula tunavyokula na uchafuzi wa hali ya hewa.
Kwa kazi ya hospitali kwa kweli, pawepo na ugumu na urahisi, ni kujitahidi kurejesha afya za wateja wanaofika mbele yao, mbele ya huduma hiyo. Katika mazingira ya wayo yote, hiyo ndio huduma na ndio lengo la hospitali ya Selian na hospitali zote duniani. Kwa mnapofanya utafiti, mnapoadhimisha miaka 70, mnataka kujitathmini kama je, bado mnafuata lengo lile la kurejesha afya za watu wa Mungu na kuponya majeraha yao. Kama mmekwenda tofauti, jambo kubwa ni kurejea katika msimamo na msingi. Nirudie kuwapongeza hospitali ya Selian ikiongozwa na mkurugenzi Daktari Amon Mati pamoja na timu yake, sababu hawezi kufanya kazi peke yake. Katika ushirikiano wao umeendelea kuwepo miaka 70 sasa. Hata kabla ya uhuru huduma imekuwa ikitolewa pale. Endelee kuwapongeza na kuwatia moyo. Hata katika mazingira magumu, msonge mbele pamoja na Mungu, mkishikamana ili kuweza kuwahudumia watu wa Mungu, mkikumbuka kiapo cha udaktari. Miaka 70 sio miaka michache. Ombi kwa hospitali, hilo nilosema la kufanya utafiti msiliache. Najua ni gumu.
Wito wangu kwa wananchi wajitokeze wengi kufanya check up magonjwa haya yasiyoambukiza, ili wanapokuja kufanya check up na wajue kuhusu, na sisi yani wataalamu wa afya tutawaeleza kuhusu hiyo role ya palliative kwa haya magonjwa yasiyoambukiza.
Tanzania yetu ni vizuri sana tukajua role ya palliative care katika magonjwa haya, kwa sababu mwamko katika magonjwa haya bado ni mdogo. I mean, palliative care bado haijawa Tanzania, I mean central vizuri, lakini kwa kupitia conference kama hizi tunaamini kwamba itakuja kuwa vizuri, watu wataelewa role ya palliative care katika magonjwa haya ambayo yasiyoambukiza.